Chama cha ODM sasa kinamtaka gavana wa kaunti ya Migori aondoke wadhifani. Chama hicho kinadai kuwa Gavana Obado amekuwa fedheha kwa wakazi wa kaunti ya Migori na kwamba hakitamvumilia kiongozi yeyote atakayepatikana amejihusisha na ufisadi. Chama hicho vilevile kimesema itakuwa vigumu sana kwa Obado kutekeleza jukumu lake, kwani kulingana na masharti ya kuachiliwa kwake kwa dhamana hafai kuingia kwenye afisi za kaunti hiyo.
Mzozo baina ya chama cha ODM na gavana wa Migori Okoth Obado umepamba moto. Chama hicho kinadai kuwa gavana huyo ni fedheha kubwa na hivyo basi hawezi kuvumiliwa tena. Mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi amesema chama hicho hakiruhusu ufisadi na kwamba madai yanayoibuliwa dhidi ya gavana yanatosha kumfanya atimuliwe mamlakani.
Tuhuma zinazomkabidhi Mheshimiwa Obado kwa sasa zinatokana na matendo yake katika mwaka wa 2014-15. Hiyo ndio ripoti ambayo ilitoka kwa DPP. Wakati huo Obado alikuwa mwanachama wa chama kingine kinaitwa PDP. Labda chama hiko hakikuwa na msimamo kuhusu masuala ya ufisadi.
Only a leader who has lost all honor and respect for constituents and who has no conscience would want to continue in office with such shameful charges against him.
Chama hicho kimeyataka mashirika ya usalama kuwalinda wawakilishi wadi 27 wa kaunti ya Migori ambao wametia saini hoja kutaka kumwondoa gavana Obado mamlakani.
On the issue of security as well, you have heard the chairman of the party. He has called on the security forces to ensure that no harm whatsoever. You cannot intimidate or threaten a public officer in the execution of his duties.
Mbadi amedai gavana huyo anajitetea ili kutafuta tu imani ya wananchi.
It is thus foolhardy for Obado to attempt to cajole and twist facts and seek sympathy by trying to turn this into a case of alleged political witch hunt and not a case of theft as it is.
Mbadi vilevile amesema Obado anajaribu kukiuka masharti ya kuachiliwa kwake kwa dhamana yanayomzuia kuingia kwenye afisi za kaunti hiyo.
He is not accessing the physical office, but is still allowed to wield power and authority over the county executive officers, together with the CEOs, together with all the other officers in his government. Can't he interfere with the investigation? He would use the same officers to interfere with the investigation. And I don't think that could be the intention of the law, neither could it be what the judges meant.
Obado kwa sasa yu huru kwa bondi baada ya kushtakiwa kwa kufanya njama ya kuilaghai serikali ya kaunti ya Migori shilingi milioni 300. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.